حسينا الظليمة الظليمة قد قتلوا حسينا.
تجري بالمعاني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Naomba sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye pamoja na kizazi chake kitukufu, pamoja na wale ambao wote walikuwa pamoja naye katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu na imani ya Mwenyezi Mungu katika njia yake iliyokuwa tukufu. Ndugu zangu, siku tulizo nazo ni siku za Ashura, bimaana ni mfungo nne, siku ambazo tunakumbuka tukio kubwa kabisa katika historia ya Uislamu na jamii ya ubinadamu kwa jumla, siku ambazo aliweza kuuawa kikatili mjukuu wa Mtume Muhammad, naye si mwingine ni Saidina Husaini alayhi salatu wassalam. Hivyo ujumbe wetu katika maudhui yetu itakuwa ni ujumbe wa Ashura, bimaana ni kuangalia ni ujumbe upi ambao Saidina Husaini aliweza kufikisha katika jamii ya wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani sura ya 8 aya 24 anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume pale anapowaiteni kwenye yale ambayo yatakupeni uhai. Ulimwengu umesimama katika hali ya uhai, kwa maana viumbe vilivyomo duniani vimo katika hali ya uhai, lakini uhai una matabaka au una aina mbalimbali kulingana na kitu husika. Tunao uhai wa mimea, kwa maana mmea ulio hai ni mmea ambao unaweza kuhama kutoka katika hali moja kuelekea katika hali nyingine. Mmea ambao unaweza ukapandwa kisha ukachipua na ukatoa matawi na ukatoa majani na ukaendelea kukua, basi tunasema kwamba mmea huu ni mmea uliokuwa hai. Tuna uhai wa wanyama, mnyama ambaye anaweza kuzaliana na kutoa katika kizazi kimoja kwenda katika kizazi kingine, na akawa na hisia za unyama kiasi kwamba anaweza kutekeleza majukumu kama mnyama, basi tunaweza kusema kabisa kwamba mnyama huyu ni mnyama aliye hai. Vile vile mwanadamu aliye hai ni yule mwanadamu ambaye viungo vyake bado vinaweza kuwa katika harakati za mwili, kama ambapo mwanadamu moyo wake unapokuwa unafanya kazi, unafanya harakati zake, basi tunasema kwamba mwanadamu huyu yu hai. Lakini vile vile kuna uhai wa kipekee ambao ndio hasa uhai ambao tunaweza kuangalia katika ujumbe wa Saidina Husaini alayhi salatu wassalam, nao ni uhai wa jamii na uhai wa umma. Umma vile vile au jamii kama kundi moja linahitaji kuwa hai, na iwapo jamii au kundi lile kama umma litakuwa si hai, inamaanisha kwamba yale majukumu na lile lengo la umma litakuwa limeondoka na wala halitoweza kuwepo. Kwa hiyo tunapoangalia katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha sisi kwamba kuna mambo ambayo mwanadamu iwapo atayatekeleza, basi ni lazima aelewe kwamba jamii yake na umma wake utaendelea kuwa hai na utaweza kufikia malengo na shabaha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwayo ameweza kumuumba mwanadamu. Maji ni elementi miongoni mwa elementi ambazo zinamfanya mwanadamu aweze kuwa hai. Lakini maji yaliyokuwa hai ni yale maji ambayo yanaweza kutiririka na kutembea. Maji yaliyotuama mara nyingi huwa ni maji machafu na ni maji ambayo yanakosa uhai.